Sons of Grace. Wengine hawajui huyu nani anayehubiri. Mhubiri anaitwa Pastor Kabelege. Kama ile mgeni, wale wengine wanaandikaga pale na jina la mhubiri, jina la somo Wana wa Neema, jina la mhubiri ni Mchungaji Kabelege Epafra. Wana wa Neema, wana wanaye baba, kila mwana ana baba yake. Esther ana baba yake anaitwa Oswald Mkomola. Jaki ana baba yake anaitwa Danford Kiando. Hata Paskali ana baba yake anaitwa Mompome. Samueli ana baba yake anaitwa Damas. Na utambulisho wa mwana unategemea na baba. Hata sasa hivi ukienda pale kutafuta ku apply vitu, atakwambia taja majina matatu. Usiseme nataja jina langu mwenyewe. Watakwambia jina la pili na jina la tatu, kwa sababu utambulisho wako utakamilika kama baba yako atajulikana ni nani. Katika ulimwengu wa roho kila mmoja anatakiwa awe na baba. Kuna watu wanaitwa wana wa dunia hii, wana wa shetani, wana wa ibilisi, wana wa nyoka. Lakini wako wana wa Mungu, wako wana wa aliye juu. Sijui ni nani huyo mwana aliye juu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho nguvu tunayo kutokana na utambulisho. Kama sina utambulisho, sina backup ya baba yangu, mimi nitakuwa mwepesi sana na sitaeleweka. Ili nieleweke ni lazima niwe na nguvu ya utambulisho. Ndio maana wana wa Skewa wakawaambia wale, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, anayehubiriwa na nani? Na Paulo. Lakini ninyi ni wakina nani? Who back up you? Nani anayekuback up? Nani anayekusukuma uende mbele kufanya unachokifanya? You need a father. Unahitaji baba. Na ndio maana katika kuomba Yesu anawafundisha wanafunzi wake, anasema msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Ushaye kusali baba yangu ulio Kantalamba? Baba yangu ulio Nachingwea? Kwa sababu baba yako aliyo Nachingwea hawezi kukusaidia chochote, hawezi kukupatia hata mkate wako wa kila siku, hawezi kukusamehe makosa yako, hawezi. Baba yako Kantalamba hana ufalme wa Mungu. Na ni watu naomba baba yetu ulio wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ukisema sina baba, mimi nakushangaa, kwa sababu una baba yako aliye mbinguni. Ni yatima, unaye baba aliye mbinguni. Sema wana wa neema. Sasa kama kila kitu kinachoonekana duniani kilianzia mbinguni, na mimi baba yangu anatoka mbinguni, duniani ninatembea kwa neema ya mbinguni. Kwa hiyo natembea duniani kama, ninaongea na watu hapo, duniani kama wapi? Nasema baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, uje. Alafu ufalme ukija, mapenzi yake yanatimizwa hapa duniani kama huko mbinguni. Moja ya mapenzi yake ni kukupatia mkate wako wa kila siku. Kwa hiyo wewe kushinda na njaa upende tu. What you believe is what you receive. Unachokiamini ndicho unachopokea. Wewe hutakiwi kushinda na njaa, aidha kwa bahati mbaya au kwa vipi. Labda uamue, kwa sababu baba yako atakupatia mkate wako kila siku. Hivi baba yako anapenda kuona una njaa? Baba yako atatuma hata kunguru. Wana wa Israeli kule baada ya ile tukio mnajua la Elia kufunga mvua, nchi ilikuwa ukame na ukiwa. Hata yeye mwenyewe Elia naye akatembea katika jangwa, katika hali ya ukame, hamna chakula. Watu hadi wanakula mavi ya ndege yanapimwa kwenye kibaba, ni biashara. Elia akakaa, maji hamna, chakula hamna.
Mungu kwanza siku moja akamsukuma kwenye kijito, akaambia utakunywa haya maji. Maji ya kijito yakaisha. Akaona na njaa. Mungu akatuma kunguru, akaja na mkate na maji, akala akanywa. Wakati wa uhitaji wake alipewa. Hiyo ndio ina maana utupatia mkate wetu wa nini? Sio tu wa kiroho, sio ukajua mkate neno la Mungu, hata mkate wako wa nyumbani. Tatizo wewe unaamini kila kitu kiroho kiroho. Na ndio maana baraka za mwilini uzioni. Mkate wako wa kila siku, mkate wako wa kila siku hautegemei bomu limekata ulipo, utapata tu mkate wako wa kila siku. Hebu mguse jirani yako, mwambie pokea mkate wako wa kila siku. Mkate wa kila siku, sikwambii uwe mvivu ukae usubirie ushuke. Ina maana gani? Ina maana hata katika nyakati ngumu, hata kama uchumi wa dunia utayumba, hata kama currency ya Tanzania, thamani ya pesa ya Tanzania itashuka, hata kama kuna ukame, Mungu wetu, Baba yetu aliye mbinguni, ana uwezo wa kutulisha. Wana wa Israeli walikuwa jangwani miaka ile yote 40. Hawakupanda wala hawakuvuna, lakini Mungu aliwalisha kwa kwale, kwa mana kila siku. Alafu Mungu anawaambia hamna kuweka akiba. Yaani mimi nitakupatia fresh food every day. Huwa anaitwa mkate wa kila siku. Wenyewe unajua kuna familia zielewage, Mungu anaweza kwambia nitakutendea mema lakini uelewi. Wakaweka akiba ya mana, wakaenda kushindikiza kwenye vikapu. Ngoja tuweke kesho Mungu anaweza atushushie mkate na tuko jangwani. Asubuhi wanaamka wanakuta vile mikate yote imevunda, alafu wakienda uwandani wanakuta mikate mipya imekaa pale. Mungu anataka kupatia kitu kipya, a fresh mkate wako mpya wa kila siku. Sema, Baba yangu uliye mbinguni. So we are not living according to the earth regulation. Sisi tunaishi sawasawa na katiba ya mbinguni. Katiba ya mbinguni inasema atatupatia mkate wetu wa kila siku. Niwe nina hela, sina hela, utapata mkate wa kila siku. Supernaturally. Ujue miongoni mwenu humu watu wengi sana waamini kuwa Mungu ana uwezo wa kufanya mambo yanayopita akili zako, kwa sababu wewe unaishi kwa kutegemea akili. Bwana Yesu atusaidie. I tell you one thing. Mimi niliamua kugoma sasa kuacha kutumia akili zangu. Na situmia akili, sizitegemei. Niliamua, nilifanya maamuzi ya kuwa kuanzia leo, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye nini, siwezi kuchanganyikiwa na sitaki nichanganyikiwe. Hii kazi sio ya kwangu, mimi sijajiita, kwanza sikuitaka. Mungu aliyoniita atahusika na kila kitu. Ndio ukiliona jambo tumelianzisha tutalimaliza mwanangu. Halitaishia njiani. Sijui kama naongea na wewe unaamini hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu Baba yetu aliye mbinguni anapenda jina lake litukuzwe. Na jina lake halitukuzwi tu kwa sababu tunamwambia jina lako litukuzwe, linatukuzwa kupitia matendo yake anayotutendea. Biasa na watu wayaone matendo yake mema, wamtukuze nani? Mungu. Sema, Baba yangu uliye mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. So this is what we call wana wa neema. Sasa mstari wa 14 katika kitabu hicho cha Yohana kinazungumzia uungu wa Kristo Yesu. Na Biblia inasema mstari wa kwanza kabisa, naye anasema hapo mwanzo kulikuwa na nani? Na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14 anasema naye neno alifanyika mwili akaja akakaa kwetu. Sasa neno kama Kristo Yesu anatakiwa akae ndani yako.
Ili tuone utukufu wa Mungu. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyu Kristo Yesu aliyejaa neema na kweli, mstari wa 16 anasema kwa kuwa katika utimilifu wake, Yesu alipokuja alikuwa amejaa neema na kweli. Alipomaliza kazi alikuwa amejaa neema juu ya neema. Ngoja nirudie. Yesu alipokuja duniani, alipokuwa ameiacha enzi na mamlaka, alikuwa amejaa neema na kweli. Alipomaliza kazi duniani ya kukuokoa wewe na kushuka kuzimu na kumnyang'anya shetani mamlaka, akaja akatupa sisi mamlaka, akapaa kwa Baba. Yesu sasa hivi amejaa neema na kweli. Yesu tuliyompokea sisi tu amejaa neema na kweli, amejaa neema juu ya nini? Ya neema. In English inazungumzia neema juu ya neema au neema mbalimbali, manifold of grace, neema mbalimbali. Huyu Yesu sio tu ana neema ya kukuokoa, ana neema ya kukuponya. Sio tu ana neema ya kukuponya, ana neema ya kukupa ndoa. Sijui unaongea na watu wangapi? Kama kuna eneo unamhitaji, unasema kuna eneo limepungukiwa, kuna neema ya Kristo Yesu inatakiwa ije hapo. Sema neema juu ya neema.
Neema juu ya neema.
Sasa Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Tafsiri nyingine ya neema ni uwezo wa Mungu. The ability of God, the power of God. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Akasema chukueni. Chukueni uwezo wa kumiliki mali. Chukueni uwezo wa kunitumikia. Chukueni uwezo wa kutoa pepo. Chukueni uwezo wa kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapokea afya. Chukueni uwezo wa kuvuka mipaka ya familia yenu. Chukueni uwezo. Lakini waliopewa uwezo ni wote walio nini? Waliompokea. Kwa hiyo kama haujampokea au ulimpokea Yesu aliyejaa kweli lakini hajajaa neema juu ya neema, hauna huo uwezo. Wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wana wa hiyo neema. Guse jirani yako, mwambie wewe ni mwana wa neema. Mwambie umepewa uwezo. Mwambie umepewa uwezo. Tazama jirani yako hivi, mwangalie sura yake, kwani ina uwezo au imewezwa? Yaani ukitazama tu unaona hivyo hivyo, yaani haina matumaini. Wote waliompokea aliwapa. Yaani akasema ninao uwezo mwingi, nina utukufu mwingi, lakini sitaki kukaa nao, ngoja niwapeni nyie. Alafu nyie mnakaa duniani, wakilisheni mimi duniani. Chukueni huo uwezo, chukueni hiyo mamlaka, chukueni hicho kibali, chukueni huo utukufu. Wote waliompokea. Sasa yamkini ulimpokea mwaka juzi siku uliyookoka, lakini leo hujampokea. Sababu kila eneo ni lazima umpokee. Mfano una changamoto ya kiuchumi, ni lazima umpokee Yesu akupae uwezo wa kutatua tatizo la kiuchumi.
Amen.
Sio nilimpokea mwaka juzi katika wokovu ukajua kwamba pale utaendelea hivyo hivyo. Ni lazima leo tena umpokee. Na ndio maana kila siku sisi tunakiri fadhili zake na wema wake. Tunakiri uweza nguvu zake. Tazame jirani yako, mwambie wote waliompokea aliwapa uwezo. Mwambie kama hujampokea Yesu leo, leo mpokee, akupe uwezo. Akupe uwezo. Uwezo mwingine anaotoa ni uwezo wa kushinda dhambi, ili utolewe kuwa mwana wa Ibilisi, uwe mwana wa aliye juu. Anakupa uwezo wa kushinda. Mtu anasema, Pastor, mimi siwezi kushinda 1 2 3. Ukipewa uwezo unashinda. Unadhani tunashinda kwa sababu tunajitahidi? Nani aliyekuambia kuwa pastor anajitahidi kushinda dhambi? Mimi sijitahidi, mimi nimepewa uwezo wa kushinda. Wewe ukikaa na mimi labda utanifuatilia, labda anafungaga sana, pole sana. Hata wewe unaweza ukafunga lakini usishinde.
Ila nimepewa uwezo alafu nimekubali kuupokea. Nikasema Bwana, ninakushukuru kwa uwezo wa kushinda dhambi. Nashukuru kwa uwezo wa kukutumikia siku ya leo. Kwa nini? Kwa sababu anatupatia mkate wetu wa kila siku. Na kwenye mkate ndio kuna nguvu. Kwa sababu ili uwe na nguvu unahitaji chakula. Sasa kuna chakula cha kiroho na cha kimwili. The power is in the food. Nguvu iko ndani ya chakula. Sasa hiyo ni carbohydrate, ni fat, ni vitamin A, vitamin B, lakini kwa ujumla wake ndani yake ndio tunapokea uwezo. Kwa hiyo usije ukakaa ukajua kwamba labda nitaweka hivi mikono uwezo uje. Nitapokea uwezo kwa kuliamini neno lake. Nikiamini kwa kupigwa kwake nimepona, napokea uwezo wa uponyaji. Nikiamini amechukua masikitiko yangu, napokea uwezo wa kuwa na raha nafsini mwangu. Biblia inasema hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama nini, zitakuwa nyeupe kama nini. Alafu anasema njoni tusemezane. Kwa hiyo wewe na madhambi yako ukienda pale unaenda kupokea uwezo wa kutakaswa. Umeenda na dhambi nyekundu kama damu, lakini ukienda kumpokea anakufanya kuwa mweupe kama theluji. Alafu ukirudi kwa jirani zako anasema wewe jana ulimbebea mume wangu, unamwambia ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya, niangalieni nilivyo mweupe kama theluji. Wanakusubiria, je, kesho utaiba tena mume wa mtu? Kumbe umepokea uwezo wa kutoiba mume wa mtu. Wote waliompokea aliwapa. Pokea uwezo katika jina la Yesu. Nasema pokea uwezo katika jina la Yesu. I'm talking to you, pokea uwezo katika jina la Yesu. Wote waliompokea aliwapa. Kuna mtu naona anapewa mahali hapa. Nasema kuna mtu anapewa uwezo. Uwezo kwenye mambo ya kiroho, uwezo kwenye mambo ya uchumi, uwezo kwenye eneo la utumishi, uwezo kwenye ufahamu wako wa darasani. Nasema pokea uwezo wa kukumbuka ulichojifunza darasani. Unasema mimi pastor nina ugonjwa wa kusahau, yaani ninasoma, ikifika karibu na mtihani, muda wa kuingia darasani, nimeshika pale peni ya kuingia darasani, kila kitu kinafutika. Wewe uhitaji kupambana, mwambie Yesu, ninakupokea, unipe uwezo wa kukumbuka, and he will give you. Wote waliompokea, umempokea kwenye eneo gani? Ngoja nikwambie, mwambie jirani yako, jirani, eneo uliompokea Yesu ndilo eneo ambalo lina matokeo. Kama huna matokeo hilo eneo, hujampokea Yesu vizuri hilo eneo. Kuna mtu amempokea Yesu anaamini ataenda mbinguni, amesamehewa dhambi, ni vizuri. Lakini haamini kuwa Yesu anaweza kumfanikisha mtu, haamini kabisa. Haamini. Na ukimwambia Yesu anakufanikisha, anasema hizo ni injili za mafanikio. Kwani Yesu hakuja kutupa mafanikio? Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua ni tafsiri ya Yesu, kombozi, mtu anayeweza kutufikisha Kanaani, ndio Yoshua. Anaambia na kitabu hichi cha nini? Cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako, yatafakari maneno yao usiku na nini? Alafu anasema ndipo utakapo fanikiwa nini? Sana. Sana. Kwa hiyo kwenye kitabu hichi cha Torati kuna mafanikio sana. Nimempokea Yesu aliyonisamehe dhambi na nimempokea Yesu anayeniinua. Nimempokea Yesu anayenisamehe dhambi na nimempokea Yesu anayenikomboa. Nimempokea Yesu aliyonisamehe dhambi na nimempokea Yesu anayenipa kazi. Nimempokea Yesu aliyonisamehe dhambi na nimempokea Yesu anayenipa ndoa. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. Kuna mtu mmoja mkini kwa hapo anasema, Pastor, mimi kwa kweli ninajua hivi nilivyo ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Sistahili, elimu yangu haitoshi, wala sina sura nzuri. Nikijiangalia katika mathematiki ya kidunia sitoshei kuwa nilivyo.
Yaani ninamalizia sawasawa na uwezo wa Mungu. Yaani ni uwezo wa Mungu umenifanya niwe nilivyo. Nikiangalia familia yetu, hakuna mtu anayemiliki nyumba. Familia yetu hakuna mtu aliyofika form 5. Familia yetu nikiangalia kule kijijini, kule Rombo, kule Machame, nikiangalia kule Ukinga, tulikuwa tunakaa kwenye kituturi, nyumba ya msonge. Lakini leo ninakaa nyumba ambayo ndani kuna tiles. Ni uwezo uliopokea, sio ni uwezo, ni uwezo. Wote waliompokea aliwapa. Leo nasema pokea uwezo eneo ambalo hauna uwezo katika jina la Yesu. Nasema pokea uwezo eneo ambalo hauna uwezo katika jina la Yesu. Nasema tena pokea uwezo eneo ambalo hauna uwezo katika jina la Yesu. Hey! Am I talking to somebody right here? Ama naongea na wewe, sema amina kubwa. Wote waliompokea. Biblia inasema alikuja kwa ajili ya walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Maana yake kuna watu wanaweza wakamkataa, lakini kuna watu wanasema nakupokea, maana ndani yako kuna uwezo. Maana kuna watu alikuja kwa ajili yao, lakini walio wake hawakumpokea. Unajua kuna katika familia yako wako watu wengi Yesu alishakujaga kwao, akamwambia habari za Yesu, akasema tunapoteza muda. Alikuja, kuna mtu alitakiwa wa kwanza kuokoka kwenye familia yenu leo angekuwa, lakini alimkataa. Tena Yesu akajifunua kwake, yamkini kwa ishara na miujiza. Aliponywa mkutanoni, alikuwa na ugonjwa usiotibika, aliponywa, lakini bado amerudi kilabuni. Maana yake alikuja kwa ajili aliye wa kwake, lakini aliye wa kwake alimkataa, hakumpokea. Lakini bali wote waliompokea, hawa wote, haijalishi kabila lao, hawa wote, haijalishi standard yao ya elimu, wote. Usipende kuwa na wokovu wa magrupu. Unaweza ukawa na mtu kanisani lakini hajampokea. Unaweza ukawa na wafanyabiashara wenzio, wanaweza kuwa umempokea Yesu kama Mwokozi, lakini hawaamini kama Yesu anaweza kuwalipia deni za TRA na kila kitu, hawaamini. Kwa hiyo wakiona umelipa, wanasema tuambie kuna mtaalamu gani, umewezaje? Mbona tunaona unatumia kile kinini cha TRA kile cha kukatia risiti. BF ni BFC sijui. Wewe mwenzetu, sisi wenzetu tunafanya fanya michongo michongo, wewe umewezaje? Na unalipa kodi kamili ya serikali. Unaambia tu wote waliompokea aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. Nasema aliwapa uwezo. Muulize jirani yako, umempokea? Mwambie kama hujampokea leo mpokee, ili akupe uwezo. Glory to God. Mabinti, mmempokea Yesu kwenye mahusiano? Au nao umepokea lecture za kule kwenye simu? Lecture za kwa njia 6 za kumpata mwanaume wa maisha yako. Namna 3 za kumkamata asiondoke kwenye maisha yako. Utajuaje huyu mwanaume anakupenda? Angalia njia 7. Hapo anakuambia subscribe kwenye YouTube channel yangu kwa ajili ya masomo yanayofuata. Umemfanyia mtu biashara kapata, hapo bado hujapata chochote. Kwa sababu unatakiwa umpokee Yesu katika hilo eneo la mahusiano, akupe uwezo. Mabinti hoye, kwa sababu umekosa uwezo, na naona mwanaume anakuja anasema, bwana usipotoa na mimi sitoi. Mimi nitajuaje kama wewe kweli unanipenda kama hutaki kunipa? Lakini wenye uwezo waliopokea aliwapa uwezo. Anaambia baba, sikiliza, mimi sio chombo cha mazoezi. Ukijisikia mimi ni wife material utakuja kwa mara nyingine. Lazima uwe na kiburi. Kiburi katika Yesu. Wenye haki ni majasiri kama simba. Yaani kuna ujasiri tu unakuwa Nao hauwezi kubagaini mambo na shetani. You can't have that dialogue. Hauwezi kuwa na mazungumzo naye. Ati ya nini? Nimekuona, toka. Wote waliopokea aliwapa uwezo. Kameramani, nenda kule unaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Put a standard in your life. Because it's not you but Christ in you, the hope of glory. Yesu ndani yako, tumaini la utukufu. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kila akilia kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Hiyo imeandika katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4:15. Inasema kila akilie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa. Sio anakujaga kutembea, anakaa. It's not visiting you, he habited in you. Anakaa ndani yako. Na wewe unakaa wapi? Ndani yake. Sasa ukiri ni wa kila siku. Kila siku unapoamka unasema mimi ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Nimetakaswa kwa damu ya Yesu. Kila akilia kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Sasa nimezungumzia wana. Sasa tuangalie neema ni nini. Wana nimeshaelewa wana kina neema. Neema ni nini au neema ni nani? Jibu ni moja tu. Neema ni Kristo. Ukiona mtu anaitwa Grace, maana yake anaitwa Kristo. Naye neno alifanyika mwili akaja kukaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Neema ni Kristo. Tito 2:11-13. Alafu nitakuonyesha utajuaje kuwa neema imefunuliwa kwako. Sasa ngoja nikimbie hapa. Tito 2:11-13 inasema, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu imefunuliwa, naye atufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Nimetoka kukuambia kuwa neema ni nani? Ni Kristo. Kristo alikuwa amefunikwa. Agano la Kale lilimfunika Kristo kwenye mwanakondoo. Agano la Kale lilimfunika Kristo katika mkate wa uonyesho. Agano la Kale lilimfunika Kristo. Lakini Agano Jipya linamfunua Kristo. Na anasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Sasa wokovu ni nini? Wokovu ni kutolewa hatarini. Sio tu kutolewa dhambini, kwenye hatari zote ni wokovu. Ndio sasa nimemuokoa na ajali ya moto, nimemuokoa na ajali ya pikipiki. Sasa utajuaje kuwa neema ya Mungu imefunuliwa kwako? Nitakuonyesha pointi kadhaa hapa. Namba moja, neema ya Mungu utajuaje imefunuliwa kwako? Neema itakufundisha kukataa ubaya, ubaya ubwela. Neema itakufundisha kukataa nini? Ubaya ubwela. Neema itakufundisha kukataa ubaya. Furaha yako itakuwa ni kutenda mema, kutenda haki, sio kuwatendea watu mabaya. Kwa hiyo utashangaa, mbona zamani mtu akiniuzi nilikuwa ninapigana naye, hasira inawaka. Neema ikikaa ndani yako inakupa uwezo wa kushinda hasira. Ndio nasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Huo uwezo ni hiyo neema ambayo ni Kristo Yesu ndani yetu. Katika kitabu cha Efeso 2:20 inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuendene nayo. Kwa hiyo Mungu alitengeneza matendo mema, alafu kupitia Kristo Yesu akatuweka ndani ya hayo matendo mema. Hatuwezi kutenda matendo mabaya kwa sababu tuko ndani ya matendo mema, tunashangaa tunatenda tu matendo mema. Kwa hiyo utakataa ubaya ubwela, automatic tu utakuwa na udugu mara. Bwana Yesu asifiwe.
Neema itakufundisha kuishi maisha ya imani na tumaini lenye baraka katika Kristo Yesu. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Waebrania 10:38. Neema itakufundisha kuishi kwa kiasi. Utaongea lakini nimezidisha, hebu nipunguze maneno. Utakasirika, hii hasira inapoelekea ni pabaya, ngoja ninyamaze. Sio wewe unajifanyisha, neema itakufundisha. Utaanza kuona mbona zamani nilikuwa niko hivi, sasa hivi niko hivi, kwa sababu umepokea. Wote waliopokea aliwapa uwezo. Namba 4, neema inapofunuliwa, wasiomwamini Kristo wanaanza kumwamini bila ugumu. Yeye unashangaa tu mtu ukimwambia Yesu anakupenda, na mtu alikuwa ni mgumu, unaogopa hata kumfuata, tena anakufuata mwenyewe. Hivi hivi nikiokoka nitapata nini? Anaanza mwenyewe, ugumu wa moyo unaondoka. Kwa nini? Sio rahisi mtu kuokoka ambaye moyo wake ni mgumu. Wakorintho wa kwanza 1:18, Wakorintho wa kwanza 1:18 inasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Kwa hiyo mtu ambaye hajamwamini Kristo, ukimwambia habari za Kristo anakuona wewe mjinga. Lakini sasa neema inapokuja, ile hali ya uasi inaondoka ndani yake. Sababu neema inapokuja inamfunua Roho wa Mungu ndani yake. Roho wa Mungu anafanya kazi ya kumsaidia mtu kumwamini Kristo. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8:16, Biblia inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu wana wa Mungu basi sisi ni warithi pamoja. Roho anashuhudia. Kwa hiyo unashangaa tu, mbona haya maisha yanayoishi ya kunywa pombe kilabuni sio ya kwangu, haya ni maisha ya kula na nguruwe. Siku zote unasikiaga injili na kuuzia, lakini hiyo siku mtu akihubiri habari za mwana mpotevu, yaani Roho Mungu anakushuhudia wewe ndio uliopotea. Haya, ruka mbele kule kaokoke. Kwa sababu Roho Mungu hushuhudia pamoja na roho yako, hushuhudia. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana mtu kuamini. Namba ngapi tunaenda? Namba 5. Neema itaanza kukuumbia maisha ya utakatifu sirini. Utaua na kuridhika sirini. Yaani hautakuwa na utakatifu hadharani. Ujue usipokuwa na neema, ukiwa tu church boy, church girl, utasema mbele za watu nitaishi vizuri, lakini nikiwa peke yangu, nikitoka hapa nikienda Makambako, pale si mbele ya mke wangu, huku Makambako mke wangu ananiona, ngoja leo kidogo nibadilishe, leo ni ile supu ya mguu, supu ya kongoro, maana hanioni. Lakini neema, hata ukiwa sirini, hata ukiwa peke yako, inakwambia tu uwe mtakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Maisha yako ya sirini na ya hadharani yanafanana. Sema amina tena. Hiyo utaandika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Biblia inasema kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa ufaa kwa mambo yote. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6. Timotheo wa kwanza 6:6. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa hiyo unakuwa na kiasi, unaanza kuridhika. Hautamani maisha yaliyopitiliza kiwango chako cha pesa. Ukimwona mtu kanunua kanguo kapya, roho inakuchomoka. Na mimi bora hata nikamuibie mume wangu. Na mimi nikashone. Na mimi nikanunue kile kiatu. Esther, unanielewa? Unapata utauwa na kuridhika. Neema inapofunuliwa ndani yako. Watu wanakuambia ni wewe unaishi maisha, ni una nguo mpya, twende tukadange. Naambia no. Nimeridhika na kitambaa changu hichi hichi. Namba ngapi? Namba 6, neema itakufanya upende haki na kuchukia uovu. Waebrania sura ya 1 mstari wa 9. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kuliko wenzio. Neema itakufanya upende haki na kuchukia uovu. Waebrania 1:9. Sasa uovu uko katika maeneo matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha nini? Cha uzima.
Namba 7, neema itafanya utembee katika mbingu zilizo wazi, an open heaven. Mbingu ziko wazi, unasema nifanye biashara inatiki, nifanye hiki, unashangaa mambo yanaenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kutembea katika mbingu zilizo wazi. Utajuaje kuwa una neema iliyofunuliwa? Ndio hiyo utaanza kuona, mbona mimi jamani, mimi max zangu mimi GPA yangu ni 2.3. Alafu nimepata kazi mwenye 2.9, mwenye 3.5, 4.4 hawajapata ajira. Usije ukasema una nguvu, kuna neema imefunuliwa katika maisha yako. Pointi namba 8, neema itakupa mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemuona Yesu Kristo kwa macho, lakini neema itakufanya muone Kristo kupitia neno lake. Neema itatufanya tuokolewe katika mambo yote. Biblia inasema tumeokolewa kwa nini? Kwa neema, kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Namba ngapi tunaenda? 9. Neema itakufanya umheshimu Mungu kwa kila ulichonacho bila kulazimishwa. Itakufanya umheshimu Mungu kwa kila ulichonacho. Una pesa, pesa zako ni za Mungu. Hapa sasa Waswahili wanasema tunapiga kwenye mshono. Watu kwenye, yaani ukiona umetailiwa eneo la pesa, wewe una neema juu ya neema. Yaani mambo yote dhambi unaweza ukaacha, kila kitu ukaacha. Inapokuja swala la pesa, hebu mguse jirani yako mkono, mwambie jirani umetailiwa kwenye hela. Na ndio maana hata tukisema mchango, sura zinabadilika. Ubaridi unaingia ndani ya roho. Ulikuwa umechangamka na wahubiri, haleluya. Sasa muda wa kupanda mbegu kwa Bwana, tumtolee Bwana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaona watu wanapokuwa wanyonge. Lakini waliopokea neema katika eneo la utoaji wanasema hii ni fursa. Hii ni fursa ya kutengeneza hazina yangu. Maana hazina yangu ilipo ndipo moyo wangu ulipo. Kwa hiyo hazina yangu iko kwenye madhabahu, moyo wangu utakuwa kwenye madhabahu, utalindwa na Mungu wa madhabahu. Tazame jirani yako, mwambie unaelewa. Mwambie neema itakufanya umheshimu Mungu kwa kila ulicho nacho bila kulazimishwa. Kwa hiyo utamheshimu Mungu katika eneo la utoaji na kujizabihu. Sasa hapa kuna kutoa pesa na kujitoa mwenyewe. Nasema jamani, yani mimi nina kazi nyingi sana jamani, biashara inanibana. Biashara inakubana, njoo nyumbani mwa Mungu. Tunakutaka kwenye kongamano siku zote ushiriki. Kwani Mungu amekupa siku zote na miaka yote. Wewe ukitoa hizo siku 5 uhudhurie kongamano utakuwa umekufa, utakuwa umepoteza maisha. Mwambie jirani yako, nani kakuroga wewe? Haujui hiyo biashara yenyewe amekupa Mungu. Mungu ana uwezo wa kutoa na Mungu ana uwezo wa kutoa. Mungu anaweza kushusha hata kuzimuni, Mungu anaweza kuinua juu tena. Mungu anaweza kutia jeraha na Mungu anaweza kuponya. Wewe ni mali ya Mungu. Ulivyo navyo ni mali ya Mungu. Mungu akiamua kuvigusa hivi, jamani, jifunzeni tu kwa Ayubu. Mungu akimpa shetani ruhusa, akaondoa uvuli wake, akasema sasa mguse kiando. Mtakuta pale ile biashara kesho hamna hata kitu kimoja. Kabaki na flame tu. Mungu akiondoa uvuli kwenye maisha yako, hiyo ndoa, huyo mwanaume ambaye wewe unaamini nampenda mume kuliko Mungu kuliko kanisa. Kuna siku mume wako atakuja kukupiga ngeu na utasema hivi ndio huyu ndio nampenda huyu mwingine. Kwa Mungu akiondoa uvuli, huyu anayekupenda atakuchukia. Sijui kama mnanielewa. Kila kitu ulicho nacho ni mali ya Mungu. Mungu anataka Biblia inasema itoeni miili yenu kama dhabihu. Wewe Mwanamke Januari to December hujawahi kufagia kanisa, na unakuja hapa unapasha viti joto, unaondoka, wenzio wanakufagia na huna habari. Umejiona umetimia, hujatimia. Kuna fuse ziko sawa sawa za kiroho. Haiwezekani. Sasa basi ufagii, basi waletee sabuni. Unasema niko busy, toa pesa. Wape wakina Leonidi ambao kila siku wanakufagia kanisa. Waambie jamani, mdogo wangu utaenda kunywa maziwa, maana ile vumbi la kanisani nalo lisababishaga na matope nayoingiza kwa miguu yangu na viatu, lisije likakuletea ugonjwa. Kani maziwa. Ujue ukiwa huna hautoi nguvu kazi, toa nguvu pesa. Do something. Angalia ulivyopoa sasa. Kwa mfano, nasema leo nitasema katika jina la Yesu, na wewe na wewe na wewe na wewe unaenda kupona katika jina la Yesu. Hey! Am I talking to somebody right here? God need your pocket. Mungu anataka mfuko wako. Yeye ndiye aliyekupa akili hata za kufanya biashara. Yeye ndiye aliyekupa wazo la biashara. Yeye ndiye aliyekuletea wateja. Anaweza kuamua kuweka stop order usipate mteja hata mmoja. Neema itakufundisha kuwa mimi ni mali ya Bwana na nilivyo navyo. Huyu Mungu amekushikilia tu, akikuamua kuachie utadondoka puu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie jirani yako umeshikiliwa, akikuachilia utadondoka puu. Mnanielewa? Ngoja nimalize, maana kuna watu wameshanichukia. Kwa hiyo neema itakufanya umheshimu Mungu kwenye eneo la utoaji, eneo la kujizabihu. Kwanza unajizabihu mwenyewe, unajizabihu mwenyewe kumtafuta Mungu. Hapa tuna maombi ya asubuhi, utaacha shuka lako utakuja. Kuna wengine ukiona siku wamekuja maombi ya asubuhi kanisani wamenigwa. Hiyo siku mkiona mtashangaa baada ya ibada, jamani, naomba mniombee. Ndio tunamuombea huyo mtu kwa sababu na akishaona tena haonekani. Siku nyingine tena akiota ndoto mbaya anakimbilia asubuhi kanisani. Ngoja nikwambie, hatumtafuti Mungu kwa sababu tuna shida, kwa sababu tuko ndani yake. Hatuna eneo lolote la kumtafuta. Yaani lazima tukae ndani yake, tufanye kazi yake, tuburudike ndani yake. This is the place that we are. Kaeni ndani yake nami ndani yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kama naongea na mtu mmoja mahali hapa. Sasa ngoja nikupe andiko. Andiko moja hapo nimalize hapa. Kutoka 35:29. Kutoka 35:29 inasema, wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda. Sema moyo wa kupenda. Mwambie jirani yako leo umekuja na sadaka nzuri kwa moyo wa kupenda. Mwambie umeandaa sadaka ya kongamano nzuri kwa moyo wa kupenda, au kwa sababu mwenyekiti na kikao kililazimisha. Kasema Buchumi tunataka 50,000 wanakamati wanzie hapo. No. Yaani kwa moyo wa kupenda, yaani ukisikia swala la utoaji, neema inakupa mshawaso. Inakupa kitibutibu ndani ya roho yako. Unasema jamani, hapa ndipo mahali nilipopandwa. Maana waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Hawatazeeka, watakuwa na utongo hata wakati wa uzee. Hey! Naongea na mtu mahali hapa, mpe jirani yako high five, mwambie pandwa katika nyumba ya Bwana. Kama hakuelewi, geukie mwingine, mwambie pandwa katika nyumba ya Bwana kwa sadaka zako na matoleo yako. Na kigelegele kimeenda wapi? Anasema wana wa Israeli, hao wana wa Israeli wana wang'ong'ona, wakaleta sadaka za kumpa Bwana.
Na Musa wa nyakati hizi si mwingine, ni Pst Kabelege. Kaka anapokea matoleo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hizo kazi zinaonekana, kwani kazi za Bwana hazionekani? Na Pst Kabelege sio mtunza hazina. Hizo kazi zote, sadaka zote zinaenda kwenye matumizi ya Mungu. Anasema wana Israeli watu wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo. Neema itakufanya utolee Bwana kwa moyo wa kupenda. Utajuaje neema imefunuliwa? Ukiambiwa kutoa, yani roho yako ina raha. Lakini ukiambiwa kutoa, roho yako inajisinyaa, inasinyaa kidogo, inajidogoesha, ujuage hujapata neema hilo eneo. Kwa hiyo unatakiwa umpokee Yesu ili akupe uwezo kwenye eneo la kutoa. Juzi nilikuwa napitia pale ile daftari la mafungu ya 10. Kuna watu ulitoa mwezi wa kwanza ukaacha hivyo hivyo inaendelea. Na sio una pesa basi tu una neema. Leo si nikuombea na neema ya kutoa fungu la 10. Nikashawishiwa nikasema nichukue daftari niwasome watu wote ambao hawajatoa fungu la 10 miezi mitatu. Lakini ninachojua hujapata neema. Kwa hata nikikusoma haikubadilishi chochote. Sana sana tu nitakuumbua, utajihisi condemned, umehukumiwa, haitakusaidia. Mimi ninachokuombea, pokea neema. Nasema pokea neema ya kutoa. Nataka nikwambie hela hakuna siku zitakutosha. The more you get money, the more responsibility. Sema hilo neno. Wazungu semeni. The more responsibility. Bahati nzuri kanisani kuna wasomi asilimia karibu 90 waliofika at least form 6 kwenda juu. Kwa hiyo hata wengine sasa hivi form 4 Kiingereza kinafundishwa. The more you get money, the more responsibility. Ngoja nikwambie, ulipokuwa na hela ndogo ulikuwa na matumizi madogo. Ulipopata hela ukaona kama vile kuna mambo ya kutumia. Kwa hiyo utasema leo yani toe fungu la 10 shilingi 100,000 na mambo mengi. Kuna siku utapata hela ambayo unatakiwa utoe fungu la 10 milioni 1, bado utasema nina mambo mengi. Kwa sababu majukumu huwa yanaongezeka kutokana na kipato. Ndugu zako leo hawakutafuti kwa sababu umefulia. Ukishapata kahela, wakijua huku mjini kidogo mambo yako si haba, watoto wa mjomba wote wanataka kuja kukusalimia kwenye likizo. Kuna mtu naona hapa likizo yako utapokea wageni wengi sana. Lakini wanakuja kwa sababu wanajua kuna kaneema, kuna kamchuzi kanapatikana pale. Kula wali na nyama ni kawaida. Sasa wangejua kwako unapika ugali na mlenda, wangekuja. So the more you get money, the more responsibility. Hauwezi kumwacha kumtumikia Mungu kwa sababu ya majukumu. Hajawahi kuisha. Utamtumikia hadi siku yako ya kufa. Utatoa hadi siku yako kata roho. Upo na mimi? Nipungie kama uko na mimi. Wangapi wanasema pastor dakika 2 zijazo umalize sasa? Haya, namaliza usijali. Asema wana wa Ng'ong'ona wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda. Mwambie jirani yako toa kwa moyo wa kupenda. Alafu mwambie jirani yako, mwambie kongamano unatoa shilingi ngapi? Leo ni tarehe 7 8. Tumebakiza siku 10 tu kongamano. Bajeti milioni 4,200,000. Iliyo sasa hivi milioni 3 sijui na unadhani hiyo milioni 1 nani atatoa? Ni mtu mmoja tu aliyopata neema. Anaweza sasa mimi naongeza 20,000, mwingine 30,000, mwingine ngapi, na tukamaliza hiyo bajeti. Ni neema tu. Kwa moyo wa kupenda. Kwa moyo wa kupenda. Kwa moyo wa kupenda. Alafu sasa wote waume kwa wake. Mtu anasema mimi ni mama wa nyumbani tu. Jamani, sasa ametoa baba Epafra na mimi nitoe. Waume utoe. Kama umekaa na mke wako karibu, mwambie toa, toa tafadhali.
Msalaba wake. Siku moja mama mchungaji akanichokoza, akaniambia sasa imeandikwa sisi tutakuwa sio wawili tena, ni mwili mmoja. Nikaambia jamani, mbona mimi nikienda sokoni wewe uendi? Kila mtu anavuta pumzi yake. Nikamwambia mwili mmoja kuna eneo tu linamaanisha hivyo. Maeneo mengine kila mtu anapambana na kila mtu anapambana kivyake. Mwambie jirani yako pambana kivyako vyako. Mnanielewa? Waume kwa wake ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi. Mioyo yao yafanya kupenda kuleta. Hiyo mioyo inayotaka kupenda kuleta sadaka imejaa neema. Yaani neema ndio inakufanya kupenda kumtolea Mungu, sio kwa sababu unacho. Hawa wana wa Israeli walitoa wakiwa jangwani. Ujue Mungu anakupa ili utoe. Wana wa Israeli walikaa utumwani miaka mingi sana, hawakuwa na kazi nyingi za kufanya. Ile siku anaondoka, ujue ukikaa utumwani, siku ya kuondoka huwezi kuondoka mikono mitupu. Mungu ataruhusu upate double for your trouble. Kwa hiyo kama leo umetoka utumwani katika maombi yale, nataka kuambia utatoka na double for your trouble. Wana wa Israeli, Biblia inasema wakawafuata Wamisri, wakawaambia tupeni vitu. Yaani wana wa Misri waliokuwa wanawatumikisha, ghafla tu mtu anatoa dhahabu, huyu anatoa fedha, huyu anatoa mbuzi, wakaondoka matajiri. Sasa Mungu kumbe aliwapa ili jangwani awaitishe sadaka. Wakenya wanasema kuitisha. Wakawaitisha sadaka. Akasema jamani, tunataka nini? Sadaka tumjengee Mungu hema ya kukutania. Sasa wako jangwani miaka 40, lakini walitoa katika kile walichopata kutoka kwa wa Misri, kwa sababu Mungu aliwapa kibali mbele za Wamisri. Nimalize. Anasema ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambao Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa nani? Wa Musa. Sasa Bwana ameamuru hii kazi ifanywe kwa mkono wa Pst Kabelege. Makofi yameenda likizo. Sasa ndio Bwana aliyonichagua katika majira haya na kwa ajili yako, na sadaka usilete mikononi mwangu, zifanye kazi ya Bwana. Umenipenda, umenichukia. Mwambie jirani, marufuku kumchukia mchungaji, kisa anaitisha matoleo na michango. Mmelipata? Nataka nimalize kwa kukwambia hatujizabiu ili tupate neema, tunapata neema itusaidiaye kujizabiu. Hiyo andika, itakusaidia. Hatujizabiu ili tupate neema. Mtu sasa, ninataka nimtolee Mungu 100,000 ili Mungu anipe 1,000,000. Yaani dalili ya kwamba unajizabiu ni kwa sababu unayo neema. Sijizabiu ili nipate neema, ila nina neema ndio maana najizabiu, kwa sababu pasipo neema huwezi kujizabiu. Nikupe mfano wa mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Kwani Ibrahimu alimtoa Isaka ili awe baba wa mataifa? Lakini alikuwa na neema ya utoaji. Alivyotoa ile neema ikamfanya Mungu aseme ya kuwa sasa nimejua ya kuwa unanipenda na moyo wako kunizuilia chochote, mwanao wa pekee Isaka. Akasema nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi, na atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa, na malango ya adui zako nitawapa uzao wako. Kwa hiyo hatujizabiu tupate neema, ila tuna neema inayotusaidia kujizabiu. Mwanao wa pekee, unajua huna mwanakondoo, unaenda kumchinja na umeshashika na kisu unamchinja. Mungu alipoona neema na moyo wa kujizabiu, Mungu akasema huna haja ya kumtoa mwanao. Mimi hapa Mungu ndio nitamtoa mwanangu wa pekee, lakini wewe ni wakupatia mwanakondoo wa sadaka, mtoe. Kuna mambo ngoja nikwambie, ukitaka kutoa mtu sasa pasta, nikitoa na sina ndo hii kodi, usijali, Mungu anayo replacement. Simama kwa